Uipende ilmu na uwapende wenye ilmu na upende kule kusoma kwenyewe. Basi hapo Mwenyezi Mungu itafika wakati nawe vile vile atakupa, kwa sababu umeona maya, umemwadmire mtu ambaye ana ilmu na umeona ni msifu, ni mtukuze, ni tamani kuwa kama yeye, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya mbele, akataka atamaniwe. Sasa wewe unataka kumtii mtume wa Mungu kwamba alokuja nalo umelikubali, umeliamini, na ikawa unamfuata katika alokuja nayo. Basi katika kumfuata mtume kwa alokuja nayo ni kwenda katika bahari ya ilmu. Ikiwa pesa Mwenyezi Mungu hajakutunukia ukawa nazo, basi liko jambo la bure, halitaki pesa sana hilo, ni kupiga magoti sasa, ukunje miguu bila kuona haya na umri ulionao, kwa kuthamini kile kitu kiitwacho ilmu, ukaamua kusoma. Hapo umemtukuza Mwenyezi Mungu sawa sawa, kwa sababu umetukuza kitu ambacho kakitukuza yeye. Waman yuadhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, na yoyote mwenye kutukuza mambo ambayo kayatukuza Mwenyezi Mungu, hilo jambo ni kheri kwake yeye mbele ya Mola wake. Waman yuadhim sha'air Allah, na mwenye kutukuza mambo matukufu matukufu ambayo ni alama za kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi fa innaha min taqwa alqulub, huo ni ucha Mungu wa ndani ya moyo. Ukijiona kwamba ushafahamu ilmu na unahangaika sasa, jibashirie kwamba umemuona Muhammadi amekuja na mambo yenye thamani na umeamua kutafuta thamani ile. Na ukijiona hujali kitu katika taaluma, fahamu kwamba umemdharau Muhammadi.